Tukae mbali na shirki. Maajabu tulionayo katika wakati wetu huu, hili dhambi zito la shirki, dhambi ambalo linamharibia Muislamu mustakbali wake wa akhira, lau akifa nalo akawa hajatubia. Dhambi kama hili Waislamu wengi hivi leo ndio hawaliogopi. Kama tunavyozungumza, Waislamu wengi wanafanya ushirikina. Hawa hawa ambao unawaona misikitini wakirukuu, wakisujudu, wakinyanyua mikono kuomba dua, baadhi ya wakati sijida zimewatapakaa katika mapaji ya uso, wana mavazi ya Kiislamu, kofia, makanzu, vilemba. Hao hao utawakuta kwa waganga wa kienyeji wakiaguliwa na wakiroga. Hao hao ukiwapekua wana hirizi wamezivaa katika miili yao kwa ajili wapate manufaa kupitia hizo hirizi walizofunga, au wakingwe na madhara fulani, mazindiko wanaita. Watu wamevaa mabangili mengine ya shaba, mabangili ya fedha, wanaitakidi ni kinga hizo, zinawakinga na vijicho na mahasidi. Wengine mapete ya kinga, wengine wamefunga uzi. Balaa kwa watu ambao wanaonekana misikitini na wana majina ya Kiislamu. Maajabu ya zama za leo, watu waliosema la ilaha illa Allah ni hao hao wanakwenda kwenye shirki. Sikwambii wanapopata matatizo, mtu akawa anauguliwa au anaugua yeye, au ikawa hana kazi, labda kafukuzwa kazi au hajapata kazi, au mtu akawa na magomvi nyumbani, yeye na mke wake hawaelewani, familia inayumba. Sikwambii katika matatizo, watu ndio wanawakimbilia washirikina, na watu wakiambiana sasa, yuko mtaalamu bwana, wacha nikupeleke bwana. Ratibu mwenzako unayeswali naye anakuambia usishangae shangae, mimi alinitokea haya, twende bwana, kuna wataalamu takushughulikia, takuisha haya. Wanapeana ushauri huu. Mimi nakwambia hawa ni watu ambao wanaswali, wanafanya hivi. Sikwambii wale Waislamu majina ambao hata msikitini hawaingii, wale ndio washirikina kweli kweli. Kwenye maeneo ya kazi, kwenye mabiashara, masokoni, madukani, katika maeneo ya ajira, maofisini, huku watu ni kupigana juju tu, ndio habari ya mjini. Watu wanatembea wanarogana tu, na watu wanaumizana kweli kweli kwa uchawi. Baadhi yao ni Waislamu.